Kumuencourage bana, umekosea. Bana, kosea wachezaji wakubwa hapa wanajifunga kila, kila siku. Chef Ono Malone dhidi ya Sfaxien, dhidi ya Constantine, dhidi ya Bravo Dumaquiz. Zote hizo kasababisha balaa dhidi ya Tripoli Al Tripoli wale. Sio unaelewa? Lakini watu walikuwa waongei, Chasambi kajiweka watu story. Ni mtoto na miaka 20, lakini mwisho wa siku Yanga wakabeba ile ajenda wakaichukua wakasahau na mechi dhidi ya JKT Tanzania. Yaani wana mechi kubwa anahangaika na Chasambi. Keki imetengenezwa jana ya miaka 90 ya Yanga imeandikwa Chasambi. Ile keki brother waliificha, sijui waliondoka nayo vipi. Kwa hiyo kwangu katika vitu ambavyo watu walikuwa wanakosea ni kuingia kwenye mtego wa kumlaumu Chasambi, kumkebei, kumkejeli. Mwisho wa siku Simba wakasema okay, hawaingii kwenye propaganda. Wao wakamchukua Chasambi wakamweka kwenye peji ya Simba wakasema ndio mgeni rasmi leo. Chasambi kaenda kuondoa gundu, kaenda kufunga goli. Amefunga goli, amerudisha furaha yake. Simba amemchukulia kwa ukubwa. Haji Manara na jezi yake avae sasa. Watu avae tuone sasa. Avae. Mtu mkubwa kama Haji Manara una. Chasambi ni mchezaji wa timu ya taifa bro.
Lakini mimi yote kwa yote tunasema hivi.
Sijamaliza.
Nataka niseme kwanza kabla hujamaliza, nikukumbushe kitu kimoja. Yanga tulikuwa tuna brand Chasambi. Cha kwanza ni zao la Tanzania. Cha pili ni mtu ambaye alifanya kitu ambacho ni amazing. Ile game ya Fountain Gate dhidi ya Simba alitoa assist. Watu wa Simba wakumuona hilo. Ila alivyojifunga wakaanza kumsema vibaya. Maneno yakawa mengi. Lakini sisi kama wanayanga tulisimama sehemu ya kumpa faraja. Na ndio maana alikuwa anajisikia furaha kupita kwenye peji za wanayanga, akiona kwamba tumemchora Ladack Chasambi, tumemwandika Ladack Chasambi. Yani tulikuwa tuna maneno ambayo tulisema kabisa kwamba tuko tayari kuchanga fedha kwa ajili ya Ladack Chasambi, kwa sababu wana Simba wanampa wakati mgumu, wanamsema maneno mabaya.
Mbona brand? Sasa
Nataka niseme ukweli.
Kwa siku ya Chasambi kuokota ni lini?
Kwa sababu ilikuwa ni jana, tusiwe wanafiki, ilikuwa ni jana, ila sasa kutokana na matokeo mabaya tuliyokuwa tumeyapata dhidi ya JKT imetufanya kwamba wanayanga tusiwe na ile morale ya kumchangia Ladack Chasambi.
mbona mmetangaza jana? Ikawaje sasa?
Lakini just kwa siku ya leo mimi still nilikuwa nimesema kutoka mwanzo, sikusema kusema labda kiunafiki vipi na vipi. Ladack Chasambi mimi hata kwenye press yangu ya kwanza nilisema kwamba endapo sitamkuta kwenye mchezo mimi nitadili na wana Simba. Why mmeshinikiza Ladack Chasambi asicheze? Ile kujifunga sio game yake ya kwanza, yeye sio kosa lake, yeye ndio mchezaji wa kwanza. Wachezaji wangapi tumeshuhudia hata Ulaya wanajifunga? Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendelei.
Safi sana.
Niliona maneno mengi sana.
Safi sana.
Oh, yule pale mmemtuma, muhakikishe sisi tunafanyaje? Tunashuka nafasi ya pili. Hakutumwa, ila ilikuwa ni sehemu ya nini? Ya mchezo.
Friji bovu, Elie Mpanzu leo anafunga.
Sawa, asante sana. Asante. Wewe una baya wewe.
Ni kitu ambacho ulitegemea ukiona ule mchezo wa leo?
Ilikuwa just matter of time. Unajua siku zote mchezaji mkubwa huwa anahitaji dakika chache sana kuweza kuwajibu watu waliomuongea vibaya. Mimi nilikuwa nawaambia mchezaji hawezi kwenda kufanya majaribio KRC Genk alafu akawa boya. Yaani akawa mchezaji oya oya bro. Yaani mchezaji ameenda kufanya majaribio KRC Genk, timu ambayo inashiriki UEFA Champions League. Amekuja hapa watu wanamchukulia tu wa kawaida kwa sababu tu hajafunga goli. Watu wanamjaji mchezaji kwa magoli. To me, mimi naona watu mpira wajui, mpira wa nchi hii. Na wachambuzi wamekuwa wengi sana, ndio shida. Tumeambiwa pia, ngoja sijamaliza.
Lakini ngoja
Pia tukasome, tumeambiwa kwa nini? Kwa sababu kazi anayofanya Elie Mpanzu Kibisa wala unataka akupe magoli haya, kazi ya kina Ateba ni kitu gani? Elie Mpanzu Kibisa wala amekuja kuisaidia safu ya ushambuliaji ya Simba, sasa hivi imekuwa hatari. Inakuwa bize sana. Afunge Ateba, atafunga watu wengine. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye anajaza nafasi ambazo huwa zinaachwa wazi. Akifanya mistake Ngoma au Kagoma, utamuona pale ameshuka chini Elie Mpanzu kwenda kuchukua mipira, ana overcome alafu anatoa nafasi kwa watu wengine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana acceleration, kwa maana anajua kupanda, anajua kushuka, anajua kuteleza na anapiga pia cross.
tunarudi hapo hapo bwana.
Leo amefunga goli.
Bwana friji bovu.
Kwa sababu leo amefunga
Friji bovu. Friji bovu, no hapana. Lazima tuongee ukweli, tuongee kwamba kwa leo tunaweza tukasema amesafisha, amefuta madhambi yake, lakini toka amefika bwana Elie Mpanzu ni mtu ambaye alikuwa haonyeshi mchango wake, na ndio maana twende taratibu.
goli, amesafisha mchango.
Toka amefika mara ngapi tumeshuhudia anacheza dakika 50 akijitahidi 60, mara game ngapi?
Ni kwa sababu ngoja tunaenda sasa, umeuliza swali ujibiwe.
Sasa ndio tuna
Ni kwa sababu hakucheza muda kidogo pale AS Vita Club, sio unaelewa?
na
Na alafu kingine ametoka pale AS Vita ameenda Simba, ilibidi asubirie karibia miezi miwili hachezi hadi dirisha lifunguliwe.
lakini taratibu hapo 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 unakuwa unatukosea.
Ngoja basi. Ngoja nikupe kifundi nakupa kiufundi.
Sababu moja ipo hivi.
Sijamaliza, nakupa kiufundi. Mchezaji anapokuwa amekaa benchi muda mrefu hajacheza, Mechi za kiushindani, anafanya mazoezi ya kawaida. Hapati ile fitness level yake haiwi katika ile level ya juu ya ushindani. Kwa hiyo kocha huwa anampa dakika chache kwa ajili ya ku-improve kiwango chake taratibu taratibu. Mwisho wa siku unamuona leo anacheza dakika 90 na anawanufaisha. Goli kwani mara ngapi? Juzi si alikosa, aligonga mwamba kule dhidi ya Fountain Gate. Leo kafanya ngapi? Kawachachafya. Ukiachana na goli alifanya hatari ngapi? Kwa hiyo kwangu mimi huwa najaji mchezaji, naangalia receiving zake, touch zake, mikimbio yake, dribbling zake. Kuna mchezaji gani kibongo leo anamzidi Elie Mpanzu dribbling pale uwanjani? Jaribu wewe angalia hata pale Yanga Afrika, nani anamzidi Elie Mpanzu kibisa kwa dribbling?
Ngoja, ngoja twende taratibu. Hebu angalia uchezaji wa Elie Mpanzu, muangalie uchezaji wa Pacome Zouzoua. Unaweza ukaona ni yupi anayekuweza kukuofa.
Shida ni kwamba utamfananisha Pacome ana misimu miwili, huyu hata msimu mmoja hajamaliza.
Sasa ndio maana umesema, umeniuliza swali kwamba mchezaji gani ambaye unaweza ukamfananisha vitu anavyovifanya nani?
Mpe nafasi. Akimaliza msimu
Elie Mpanzu na pale Yanga ni nani anaweza kafikia? Nimekujibu kwa ufasaha.
Pacome
Muangalie Pacome Zouzoua vitu anavyovifanya na muangalie Elie Mpanzu, unaona namba zinaweza zikafanana? Ni nani anaweza kaonekana yuko juu?
namba kwa namba kwa namba kwa dakika alizocheza Pacome ni dakika nyingi sana. Kwa hiyo kama wangecheza ngoja, kama wangecheza wote dakika nyingi, mimi ana hatari sana.
Bwana, sasa ndo tufanye hivi. Elie kwa muda aliocheza Elie Mpanzu na kitu alichocheza na Pacome Zouzoua.
Pacome siwezi kumkosea heshima, ni mchezaji ninayemkubali sana, ana uwezo mkubwa sana. Sitaki kumfananisha na Elie Mpanzu. Pacome level yake kwa sasa, Pacome, na nilishasema siku moja kama Yanga itafika mahali watamuondoa Stephane Aziz Ki, si anamuoa Mobeto kesho kutwa, alafu akamaliza mpira wake.
Yes.
The next MVP, mchezaji ambaye ataimbwa sana ni Pacome Zouzoua, kwa sababu bado hajafanya hata robo ya kile alichokuwa anakifanya ASEC Mimosas. Kwa pale Young Africans ni mchezaji ambaye wamemshushia heshima, hawajampa bado nafasi. Bado hawajampa heshima ile ambayo anastahili kuipata. Lakini kama siku atakuja kukubali wana Pacome, Yanga ya kwako baba. Wakamvalu, wakampa thamani kubwa, Pacome Zouzoua anakuwa the best. Ana uwezo mkubwa sana, dribbling zake ni za hatari. Anafanya vitu vingi sana. Mimi namcompare na Elie Mpanzu vitu ambavyo anavifanya. Tofauti ni kwamba amepata game time ya kutosha, ameonyesha watu. Lakini Pacome brother, one of the best player. Yani anahitajika kupewa heshima kubwa. Kama Yanga hawatampa, atapata sehemu nyingine.
Na uhalisia.
Tunamalizia bana, swali la mwisho. Simba
Dogo, mbona unang'ang'ania? Ndio Simba hapa yani.
wanaongoza ligi sasa. Kwa kiwango ambacho wanacho, unawaona wakimaliza hivi mwisho wa msimu?
Nilisema siku moja ya pale Jangwani. Anasikiliza. Nilikaa kwenye jengo la Yanga
Wewe bwana, utasema nini? Utajitetea nini? Ngoja bwana.
nikasema hivi, ngoja. Nikasema kwamba hii Simba hii iliyokubali kusafisha kina Chama, magodfather, mchezaji anatolewa dakika 30, amheshimu kocha, anaenda moja kwa moja vyumba badilisha nguo. Saidoni Mazokiza, mchezaji anatembea kama ana majipu. Walipokubali kutoa magodfather nikasema hii Simba inakuwa mabingwa. Kwa nini? Wameenda kuleta cream ya wachezaji kwanza wenye uchu, wachezaji ambao wanahitaji ubingwa, wanahitaji mafanikio kupitia Simba. Yaani mchezaji anajua nikifanikiwa Simba mimi naondoka pia. Saido ameshacheza ligi ya 1 ya Ufaransa. Chama ameshakuwa MVP, ashachukua mataji. Ndio mchezaji yuko kwenye top 10 ya mchezaji mfungaji bora wa CAF wa muda wote.
Ngoja.
Kwa hiyo utagundua kwamba kwa sasa Simba ilihitaji krimu mpya, ilihitaji wachezaji wenye vision ambao wachezaji wanajua kocha akiwatuma wanafanya kazi yao. Wakaleta vijana umri miaka 26 mwisho. Nikikutuma Kagoma kafanye kazi yako, nikikutuma Ngoma kafanye kazi yako, nikikutuma Chasambi kafanye kazi yako, nikikutuma Elie Mpanzu nini kanipe matokeo.
Nataka nikwambie
Nisikilize bado. Kwa hiyo faida walionayo ya kwanza ni ile kuleta vijana, halafu kumpata kocha kijana na wakampa malengo, hatutaki ubingwa, tunataka nini? Tujenge timu. Sasa wakati wanajenga timu wanawapumbaza madevu kwamba wao hawataki ubingwa, lakini nakwambia Yanga wamebadilisha makocha watatu, mechi 18 makocha watatu, dunia ipi umewahi kusikia utoto uliofanyika? Leo Yanga wakipasuka bro, Yanga wakikosa ubingwa msimu huu, mtaenda kumuuliza engineer nyewe wenyewe maswali kwamba engineer, hiki ulichotufanyia unatuondolea Gamondi. Sidamovic unakubali anaondoka kwa pesa. Mnatuletea Miludi, sijui Miludi katoka wapi. Miludi anakuja siku ya kwanza tu analaumu marefa. Yaani mimi nakwambia Yanga msimu huu kama watachukua ubingwa bro, mna rekodi si ndio? Msikate. Kama Yanga watachukua ubingwa, wanapaswa kushangilia kama vile wamebeba UEFA Champions League. Yaani wanapaswa kuimba hapa Kariakoo na Dar es Salaam yote kwa sababu wanapitia kipindi kigumu mno.
Hebu
Ni hawasemi kwa sababu wachezaji wana sikiliza bana, huwezi kubadilisha mechi 18 makocha watatu.
ngoja bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Watatu. Simba wanahangaika na Fadlu wao. Fara ngoja.
Jamani, hebu ngoja.
Farabatu amekuja.
Wacha nikupe fact hapo, hapana.
Ngoja bana we.
Ngoja.
Farabatu amekuja.
Ngoja bwana, nataka nikupe fact.
Sikiliza sijamaliza.
Nataka nikupe fact.
Wacha
Wewe ngoja kwanza, sikiliza. Ngoja jamani.
acha mambo yenu bana. Yaani msimu huu Simba yaani msimu huu Simba msimu huu Simba
Katika vitu ambavyo ngoja kwanza. Mtu ambaye ana ngoja bwana huyu, ngoja. Ngoja, nataka tukubaliane. Friji bovu, nataka tukubaliane kwa hoja. Sawa? Mimi nataka nikwambie safari hii Yanga tunayo nafasi kubwa ya kuhakikisha tunatetea ubingwa wa mara 4 mfululizo. Kwa nini nasema kwamba tunayo nafasi? Umenielewa? Swala la kubadilisha makocha ni jambo la kawaida hata nje. Umenielewa?
Ni dalili ya kufeli.
No. Ngoja nikwambie.
Dalili ya kufeli mtu akiwa anakaribia kufa huwa anatapatapa.
Dalili ya kufeli tulionyesha kwa Gamondi. Ngoja taratibu, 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 taratibu.
Akiwa mtu ukiwa anakaribia kufa kwa ICU, mara unataka ule chips yai, mara unataka sio ule nini.
Nataka nisikilize basi, nisikilize. Usitake kunivuruga. Nataka nikwambie friji bovu. Sawa? Jambo moja liko hivi. Jambo moja liko hivi. Ukweli na uwazi uko hapa. Sisi ambaye alikuja kuonyesha kwamba kuna mpasuko ni Gamondi. Tulivyomtoa Mikael Gamondi tukamleta Ramovic.
Ndio.
Umenielewa? Tulivyomleta Ramovic kuna watu wamefika ofa na ni kitu ambacho hakiwezi kukataliwa.
Kuzuia.
Tumemleta Mirod.
Milud.
Umenielewa? Game yake ya kwanza jana. Game yake ya kwanza jana.
Jana.
Na kama ni game yake ya kwanza, huwezi kumlaumu kocha. Kocha haja apply kitu chochote pale.
Chuma kile pale, Abdulrazak Hamza, chuma hicho hapo.
Sasa ndio maana tunasema sawa.
Umemwona chuma wewe?
Hamna cha chuma hapo bwana. Hiyo ni IST used.